Kwa vyombo vya habari. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha ACT Wazalendo tumekuwa tukifuatilizia kwa karibu sana na kwa umakini mkubwa mwenendo wa bei za mafuta zinazotangazwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA kwa kila mwezi. Kwa muda wa miezi mitano mfululizo kutoka mwezi wa Julai mpaka mwezi wa Novemba mwaka huu, bei ya mafuta Zanzibar imekuwa na ongezeko kubwa ukilinganisha na maisha halisi na kipato cha wananchi wa Zanzibar, kipato cha watu wanyonge, watu masikini, watu walio mafukara. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea nchini kuwa na ongezeko kubwa la bei ya mafuta kwa kipindi kifupi cha miezi mitano kama ilivyo sasa. Ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi cha miezi mitano bei ya mafuta ya petroli imepanda kutoka shilingi 2700 kwa mwezi wa Julai mpaka kufikia shilingi 3187 kwa mwezi wa Novemba. Ongezeko la shilingi 487 sawa na wastani wa shilingi 15.2. Kwa bei ya mafuta ya dizeli yamepanda kutoka shilingi 2746 kwa mwezi wa Julai mpaka kufikia shilingi 3323 kwa mwezi wa Novemba. Ongezeko la shilingi 577 sawa na wastani wa ongezeko la asilimia 17.36. Na bei ya mafuta ya taa yanayotumiwa na wanyonge wengi wa nchi hii na watu tulio maskini wakubwa yamepanda kutoka shilingi 2921 kwa mwezi wa Julai mpaka kufikia shilingi 3300 kwa mwezi huu wa Novemba. Ongezeko la shilingi 379 sawa na wastani wa ongezeko la asilimia 11.48. Mchanganuo wa bei za mafuta zilizotangazwa na ZURA kwa kipindi cha miezi mitano kutoka mwezi wa Julai 2023 mpaka mwezi wa Novemba 2023 ni kama inavyoonekana hapo chini katika jedwali ambalo tumeliweka wazi kuweza kuonyesha masala haya kama linavyoonekana jedwali hili hapa mbele yenu wanahabari. Jedwali hili linaonyesha Julai petroli ilikuwa 2700, Agosti 2970, Septemba 2950, Oktoba 3001, Novemba 3187. Ongezeko la shilingi 487 kama nilivyoelezea, ni asilimia 15.2. Dizeli kama nilivyoelezea ni 2746 kwenye jedwali hili katika mwezi wa Julai. Ukifika mpaka mwezi wa Novemba ni shilingi 3323. Na sawa na mafuta ya taa yalikuwa 2921 Julai, lakini ndani ya Novemba hili ongezeko limekuwa 3300. Ndugu wanahabari, ndugu waandishi wa habari, Chama cha ACT Wazalendo kinaona kwamba kupanda huku kwa kiwango kikubwa sana kwa bei za mafuta nchini sio jambo la kawaida na linazidi kuathiri wananchi wa Zanzibar walio wanyonge, walio masikini sana katika nchi hii, hasa wenye kipato cha chini ambao ni asilimia kubwa ya watu wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba, kipato chao ni cha chini. Athari hizi zinaonekana katika hali ya kawaida tu katika kutazama maisha ya watu. Miongoni mwa athari hizo ni kama zifuatazo. Moja, mfumuko wa bei. Ni wazi kwamba kupanda huku kwa bei za bidhaa za chakula na bei za bidhaa nyingine nchini kunatokana moja kwa moja na kupanda kwa bei za mafuta.
Huku mamlaka zinazosimamia bei za bidhaa zikiwa kimya na kujifanya kutokujua sababu hizi za bei za bidhaa mbalimbali nchini. Ukweli upo wazi kwamba mfumuko huu wa bei katika bidhaa mbalimbali unatokana na kupanda kwa gharama za usafirishaji wa bidhaa hizo kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Ni wazi kwamba wafanyabiashara hujifidia gharama hizo za usafiri kwa kupandisha bei za bidhaa zao. Mbili, wafanyabiashara wadogo wadogo kufunga biashara zao kutokana na kupanda kwa gharama za uendeshaji. Ni wazi kwamba kupanda huku kwa gharama za mafuta kunapelekea kufa kwa biashara ndogo ndogo ambazo ukuaji wake unategemea mtaji usioyumba na wateja wa kila siku. Kupanda huku kwa bei za mafuta kunapelekea wafanyabiashara wadogo wadogo, hasa wafanyabiashara wa bidhaa za kilimo, kuongeza bei za bidhaa hizo na kupelekea kupungua kwa wateja kutokana na kuongezeka huko kupanda kwa bei za bidhaa hizo. Kilo moja ya tungule 2000, kilo moja ya vitunguu 3000 na bidhaa mbalimbali kupanda za chakula ambazo ni za matumizi ya kila siku kwa wananchi. Tatu, kuongeza mzigo mkubwa wa maisha kwa wananchi. Ni wazi kwamba kupanda huku kwa bei ya mafuta nchini, muathirika mkubwa anabakia kuwa ni mwananchi wa kawaida ambao anakuwa anapambana na kuzimudu gharama hizo za kununua bidhaa kama vile vyakula vinavyozalishwa ndani na nje ya Zanzibar. Mwathirika mkubwa ni mwananchi wa kawaida ambaye kwa asilimia kubwa anapambana kununua hizi bidhaa za chakula. Bidhaa zote zimepanda bei kwa sababu ya upandishwaji wa mafuta kiholela. Kupanda kwa gharama za usafirishaji wa kawaida na usafiri wa bidhaa, kupanda kwa bei za vifaa vya ujenzi na mahitaji mengine mbalimbali ambayo upatikanaji wake unategemea mafuta katika usafiri wake na uzalishaji wake. Wito wetu chama cha ACT Wazalendo. Moja, ACT Wazalendo tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufanya mapitio ya mfumo uliopo wa uingizaji wa mafuta ya jumla, bulk supply, ambao una ukiritimba wa muda mrefu. Mfumo huo unapunguza ushindani na hivyo uwezekano wa kutumika vibaya na muigizaji pekee aliyepo. Mbili, ACT Wazalendo tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuangalia upya mfumo wa kodi za serikali katika sekta ya nishati na mafuta nchini ili kuweka unafuu kwa wananchi ambao hivi sasa wanateseka, wananchi wanalalamika, wananchi wako katika hali ngumu kabisa hivi sasa. Kwa mfano, katika miaka ya nyuma kulikuwa na sera nchi hii maalum ya kudhibiti bei ya mafuta ya taa kwa kuiondolea kodi zote inapobidi, kwa sababu ni mafuta yanayotumiwa na watu wengi katika nchi hii. Asilimia kubwa vijijini na maeneo mbalimbali bado wananchi wanatumia mafuta ya taa. Mafuta ya taa ni muhimu kwa maisha ya watu. Usio wananchi wote wenye umeme, wananchi bado wanatumia mafuta taa vijijini, na lita moja kwa mwezi huu wa Novemba ni shilingi 3,300. Tatu, ACT Wazalendo tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutazama upya gharama za uingizaji wa mafuta kutoka katika bandari ya Dar es Salaam kuja bandari ya Zanzibar. Kuna uwezekano mkubwa wa kuwapunguzia wananchi mzigo huu mkubwa ambao wanaubeba. Nne, ACT Wazalendo tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa na sehemu ya kuhifadhia mafuta kwa dharura, yani Strategic Fuel Reserve Facility, ili kuruhusu mfumo wa kuagiza mafuta angalau kwa miezi mitatu ili kuondosha utaratibu huu wa kupandisha bei ya mafuta kiholela na kila baada ya mwezi, kwani jambo hili linaharibu kabisa mipango ya bajeti na mipango ya wafanyabiashara na wananchi kwa jumla ambao wanajiwekea kwa kutumia kwa kila mwezi. Matangi ya mafuta ya serikali ya Mtoni ambayo sasa yamekodishwa yalijengwa kwa madhumuni hayo. Hivyo ni wakati wa kutafakari upya umuhimu wa jambo hilo. Tano, tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupunguza matumizi ya serikali ikiwemo magari yenye misafara mikubwa na mirefu iliyobeba misheheni ya magari, ipunguze matumizi yasiyo lazima ili kufidia na kubeba gharama hizi za ongezeko la bei ya mafuta kwa kila mwezi. Nakushukuruni sana, asanteni sana wanahabari.